Mtazamaji, twende kwenye kingo za siasa ambako baadhi ya wanasiasa wameukosoa uamuzi wa tume ya kupambana na ufisadi nchini kumwondolea lawama aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru ambaye alikuwa anakabiliwa na tuhuma za ufisadi. Wabunge Alfred Keter na Olago Aluoch wanasema tume hiyo imezima ile azma ya kupambana na ufisadi nchini. Elvis Kosgei na taarifa zaidi.
Is a collapsed institution. We should do as National Assembly and Parliament the necessary step of insisting on vetting of those officials who are working for EACC. I'll petition Parliament to ensure that we vet and we remove most of those individuals who are working for EACC. We will not allow that. Immediately when we resume tomorrow, I will petition Parliament so that we ensure that we have a clean EACC, an institution that can fight graft.